Wednesday.
Ku wa kane nsanga abantu bose bapositinze, abantu bose ko baravuga.
Thursday nikapata status, watu status wameweka, wamepost kila mahali.
Birantangaza
Nimezaa watoto wawili.
Kandi si amahasha. Si bo ba mbere amahasha.
Hawako, si watoto wa kwanza.
Si bo ba mbere, ni urubyaro rwa karindwi.
Oh, hawa mapacha sio mzaliwa, si uzao wa kwanza, lakini ana watoto 7. Right.
Nabyaye imfura, nabyaye imfura.
Uzao. Uzao.
Sinabonye abo bantu bapositinze.
Nilipomzaa mtoto wa kwanza sikuona watu wakiposti hivyo.
Ndakurikiza ngeza batandatu.
Nikazaa mara 2, mara 3, mara 4, mara 6, watu hawakuposti hivyo.
Nta makuru mwigeze mumenya.
Watu hawakujua hizo habari.
Noneho ndatangara kuwa kane.
Lakini Thursday nilishtuka kuona
Bamagagwa n'abantu bose i Buraya, Amerika, Canada.
niliona watu kutoka Ulaya, US, wapi, wote wakinipigia wakiniambia congratulations.
Bonanza.
Umezaa.
Bamwe bazampamagara batanzi.
Wengine walikuwa wananipigia hata hawanijui.
Twashatse nimero ya urinde wowe.
Tumetafuta namba yako, wewe ni nani?
Abantu bose baba
Mbona kila mtu amekupost?
Wari ingumba.
Kwani ulikuwa tasa, hujapata mtoto yeyote?
Ndababwira ngo sinari ingumba.
Kwa nawaambia mimi nilikuwa na watoto, sikuwa nimekosa uzao.
Sinigeze ngumba, Narajinze ariko sinagumbye.
Labda nilikaa bila kuoa, lakini mimi sijakosa watoto.
Njyewe narajinze ariko sinigeze ngumba.
Najua nilikaa bila kuoa, lakini nilipooa mimi nilipata watoto.
None ni ariko nza kubimenya.
Basi nikajua kwa nini.
Kandi ndabishimira Imana.
Nami namshukuru Mungu kwa hayo.
Njyewe narayasabye ayo mahasi.
Niliombea nipate matwins.
Ntabwo yaje gusa. Ejo hari umuntu wambajije ngo mu maraso aho mvuka bagira.
Hayajakuja hivyo kighafla. Kuna yule aliniuliza basi kwa ukoo kuna wale ambao ni mapacha.
Ndamubwira ngo si mu maraso.
Kasema hii haijatoka kwa generation yetu wala kwa kizazi.
N'abayafite ni ikinyoma kino cy'abakecuru, ni imigani y'abakecuru. Timurabona umuntu witwa Butoto cyangwa Bukuru agaca atabyaye amasha. None baraba. Baraba. Amasha ni Imana izibatanga. Mbwira mugenzi wangu ni Imana izibatanga.
Twins hupeanwa na Mungu mwenyewe. Mwambie jirani.
Ndashima Imana ko yumvise gusenga kwacu.
Basi namshukuru Mungu kwa sababu aliyasikia maombi.
Iki nico cyumweru cya mbere nteranye ndi muhashi.
Hii ndiyo Sunday ya kwanza nimekuwa kwa Sunday hii nikiwa baba watoto wawili mapatwins.
Mwarakoze. Ndashimira abantu bose bose bishimanye nanjye.
Basi nashukuru kwa wale wote wamefurahi pamoja nasi na Mungu awabariki.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha Kandi abayashaka Imana yabahe.
Na wale wanaotamani kupata matwins, Mungu awape matwins.
Imana yabahe. Imana yabahe.
Mungu awabariki na hiyo.
Nayasengeye inshuro zitatu.
Niliomba Mungu mara tatu nikimwomba anipe matwins.
Nayasengeye inshuro zitatu.
Niliomba mara tatu.
Inshuro ya mbere
Mara ya kwanza
ni umuntu nari nsanze wabyaye amahasha.
Nilipata mtu akiwa amejifungua twins.
Umwana w'umukobwa wari ubyaye amahasha bwa mbere.
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Mara ya pili.
Iwe arabizi, azi amakuru.
Yeye anajua.
Azi amakuru aranyibukije.
Anajua habari.
Noneho ni umukobwa w'abasinzira ushatswe mu badahupa. Kamari. Aba bazi amakuru, timwumva ko bazi amakuru.
Kuna wale wanajua habari hizo.
Noneho nja gusura Kamariza.
Basi nilipomtembelea Kamariza,
Kuko naramusengeraga, twarakoranaga kenshi.
sababu nilikuwa namuombea mara kwa mara.
Nshikeyo nsanga abana b'abakobwa, yabyaye abana b'abakobwa.
Kapata amejifungua wasichana wawili.
Ndamusengera icyari kinjanye ndakirangiza.
Nikamwombea, nikafanya vile nilikuwa na
Ndamubwira ngo nifujije bano bana ariko simbajana, ndajana abandi basigaye mu ijuru.
Naye akasema basi mimi nimetamani kuwa na matwins na sitaenda na hawa, lakini nitaenda na wale ambao wamebaki mbinguni.
Bameze nka
wale ambao ni kama hawa.
None ndaganirijwe n'umwuka.
Basi nimezungumza, Roho ameniongelesha.
Uburyo turi busenge.
Akanielekeza vile tutakavyoomba.
Uburyo turi busabe aba.
Vile tutakavyoomba watoto hawa.
Ndicara.
Nikaketi.
Wowe uzu unsenge. Urambike ibiganza byawe hano.
Mimi nitaketi alafu wewe uniombee.
Aranga.
Akasema siwezi.
Ndamubwira ngo haguruka, araguma araseka, ageraho aratitira agira ubwoba.
Nikamwambia jipe nguvu, jipe moyo na uniombee.
Ndamubwira ngo haguruka.
Nikamwambia simama na uniombee nipate mapacha.
Ndambika ibiganza ndakwereka ukuntu usenga njyewe ndakwereka.
Mimi nitakuelekeza utakavyoniombea.
Arambwira ngo tiyonsengera tiyo ndambika ibiganza.
Akasema siwezi kukuweka mikono nikuombee.
Ndamubwira ngo ni njyewe ugutegetse urandambika.
Akasema basi nimekuamuru wewe niombee.
Ngo arangize arahaguruka.
Akaamka akaniombea,
Andambika ibiganza. Afata ku bitugu.
akaniweka mkono kwa mabega na akaniombea.
Ndamubwira ngo atura ngo ushikije amahasha muri.
Nikamwambia wewe tamka kwamba umeyaweka mapacha ndani mwangu.
Atura. Umugabo we ntiyaraha.
Sema hivyo.
Atura.
Mume wake hakuwa akasema, nikamwambia sema hivyo.
Aravuga.
Akasema hayo maneno.
Ndamubwira ngo zamura ibiganza ushire mu mutwe.
Nikamwambia basi niguse kwenye kichwa.
Aranga.
Akasema siwezi.
Akajuguma yazajuguma.
Naye alikuwa anatetemeka.
Zamura ibyo biganza ubishyire mu mutwe.
Chukua wala leta mikono yako niweke kwa kichwa.
Abishyira mu mutwe.
Akaweka mkono wake kwa kichwa.
Ndongera ndamubwira ngo atura ngo ushikije.
Nikamwambia sema tena huyu apate mapacha.
Kandi nari ngunda abakobwa.
Nami nilikuwa nataka wasichana sana.
Shitsa.
Wewe amka, wala tamka hayo na yafike.
Ararangiza.
Akasema hivyo.
Ndamubwira ngo urakoze.
Nikamwambia asante.
Ndayataha.
Nami nimeenda na mapacha nyumbani.
Ushike imuhira mbwira umudamu.
Nilipofika nyumbani nikamwambia mke wangu,
Witegure kuzobyara amasha.
jipange wewe utazaa twins.
Bukeye Pasiteri Kazungu arimo.
Pastor Kazungu akahama
Aransanga.
akaja karibu nami.
Igipangu cye cyari nk'iki, icyacu kikaba nk'iki.
Plot yake ilikuwa hii na sisi hiyo ingine.
Ahita abyara amasha.
Akazaa mapacha.
Ageze iwacu.
Alipofika kwetu
Mbwira iwacu ndoro ya masha yacu yagiye hariya.
nikasema, si unaona ya mapacha yetu ni kama ameenda kwa jirani.
Ariko ntacyo bitwaye.
Lakini hakuna shida.
Ni wari uba ngo haruguru.
Yeye alikuwa anakaa karibu, wacha niseme hivyo tu.
Ndavuga ngo kuko aratemba aramanuka.
Basi sisi ndio next kwa sababu ni neighbor.
Tuja mu wiwe, tujana n'umudamu.
Tukaenda kwake na mke wangu.
Turavuga ngo tuje gutwara amasha yacu.
Akasema tumekuja kuchukua mapacha wale matwins wetu.
None turasenga muno dutwara amasha.
Na leo tutaomba tukiwa kwa nyumba hii na tutatoka hapa tukiwa na mapacha.
Turasengana nabo.
Tukaomba pamoja na wao.
Na Pasiteri Kazungu n'umudamu.
Na Pastor Kazungu na Mwamikazi ambaye ni mke wake.
Mwamikazi. Nanje n'umugore wanjye.
Nami na mke wangu.
Turasenga, turasenga.
Tukaomba, tukaomba, tukaomba.
Tumare turasohoka.
Tukatoka.
Turashima Imana, tugeze mu rugo.
Tukamshukuru Bwana na kurudi nyumbani. Tulipofika nyumbani, baada ya siku ngapi hivi, tukakumbuka
Hashize iminsi nk'ingahe? Turasubira turibukana. Twandike noneho amazina.
basi tuandike majina ya watoto.
Shaka amazina y'abana b'amana.
Waanze kutafuta majina ya twins.
Iwe akambwira ngo tuzobyara abahungu.
Yeye akasema tutazaa vijana wawili.
Naje abakobwa.
Lakini yeye alikuwa anataka wasichana.
Noneho tugere aho twembi twumvikana.
Basi hatukukubaliana hapo.
Turavuga ngo reka tuyandike yose. Twandike amazina y'abahungu
Basi tukakubali tuandike majina ya vijana na majina ya wasichana.
n'amazina y'abakobwa. Nibaza ari abakobwa aya mazina,
Wakija ni wasichana ni majina ndio haya.
nibaza ari abahungu n'aya mazina.
Wakija ni vijana basi wavulana majina ni haya.
Gusa icyo twari twarakuyemo twembi, nta muhungu nta mukobwa.
Hatukuwa sisi wote tunataka akuwe msichana na kijana. Tulikuwa tunataka either vijana wawili ama wasichana wawili.
Turasenga, twandika amazina, turayabika.
Tukaomba Mungu, tukaandika majina na tukaweka.
Ejo bundi itariki imwe turabyara abana b'amahasha, amahasha y'abakobwa.
Juzi juzi tu tarehe 1 mwezi huu tukapata, basi wakaja ni wasichana wawili.
Amazina yabo ni Shifura na Puwa.
Basi majina yao ni Shifra na Pua.
Aganze Agwize.
Aganze, Agwize, Shifra and Kua.
Bukuru yitwa Shifura Aganze,
Yule mkubwa ni Shifra, ni Shifra Aganze.
Butoto yitwa Puwa Agwize.
Huyo mwingine anaitwa hivyo Agwize Pua.
Shifura na Puwa.
Shifra na Pua
Shifura na abagore b'Abaheburayokazi bamwe babyazaga muri Egiputa.
walikuwa ni Waebrania, majina ya Waebrania walikuwa wanazaa huko, walikuwa ni wa
Bari Kuvayo igice cya mbere 15.
Ukisoma Kutoka 1:13,
No.
walikuwa wanasaidia wamama kujifungua huko Misri.
Waibrania.
Ndashima Imana rero, nicyo gituma mwishimye mwese.
Basi ndio sababu mna furaha.
Bavuye mu ijuru, batavuye mu maraso, bavuye ku Mana, bavuye mu gusenga.
Hao wametoka mbinguni, hawajatoka kwa ukoo, wametoka mbinguni.
None murabahembye, Imana ibahe umugisha.
Nanyi mmefanya vyema kuwapokea na
Bavandimwe,
kuwakaribisha. Basi ndugu wapendwa,
Bibiliya iravuga ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa.
Biblia husema ombeni mtakacho na mtapewa.
Icyo ushaka cyose wogihabwa.
Unachotaka chochote ukimwomba Mungu atakupea.
Uko ni ukuri kuzuye.
Na hiyo ni haki ya Mungu.
Kuri kuzuye.
Ni haki kamili.
Kuri kuzuye.
Ni haki kamili.
Kandi kanya ndi hano hepfo,
Nilipokuwa hapo kwa kanisa ingine asubuhi,
nasubiye kwakira yandi ndayatahanye.
nimepokea mapacha tena. Hizo ni baraka zake. It's not too much.
Namwe murashaka? Nimuyakire mu izina rya Yesu Kristo.
Pokeeni katika jina la Yesu.
Mwakire mu izina rya Kristo Yesu.
Pokeeni katika jina la Yesu. Yes.
Icyo gihe tumaze gusenga izo nshuro zitatu,
Tulipoomba mara tatu,
umunsi umwe narimo mbwiriza iwacu mu materaniro rya Niyi,
nilikuwa nikihubiri huko kwetu siku moja,
ndababona barimo barereta,
na nikawaona kiroho.
ndababona bari aho hejuru y'abantu.
Nilikuwa naona matwins hapo juu ya watu.
Mbwira abanyetorero, narababwiye iwacu,
Nikaambia wale tulikuwa na wao kwa ibada huko,
Mbonye abana babiri dabo dabo, babiri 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 babiri,
nikaona mapacha double double, watoto double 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 double, wanatembea wanatembea hapa.
ko barazunguruka hano. None ni bande biteguye tubakire?
Kina nani wanataka kupokea mapacha?
Bama babigira nk'inzu.
Wao wakaona ni kama ni jokes.
Twarasenze ndakira ngo mane ndababwira ngo nzoshima hano mfite amahasi. None
Tuliomba, mimi nikapokea na nikasema nitashukuru Mungu hapa hapa.
ninga nzojayo gushima mba.
Basi Sunday nitaenda huko kumsifu Bwana, kumshukuru Bwana.
Ejo baraje bari benshi kwikanisa biwacu, barambwira twaratubwira ngo nibijya byawe,
Jana walikuwa wengi huko kwa kanisa letu. Kasema tulikuwa tunafikiria tu ni umesema tu, lakini kasema ni yangu, mnafikiria ni yangu kweli?
ibyanje. Imana izitanga abana, nimwakire, nimubakire mu izina rya Yesu.
Lakini Mungu hupeana watoto, mpokeeni katika jina la Yesu.
Abatabafite mubakire mu izina rya Kristo Yesu. Imana ishimwe yaduhaye.
Wale ambao wanataka, Bwana asifiwe kwa sababu ametupa.
Tugiye gusenga,
Tunataka kuomba
sengere abakeneye icyo bashaka cyose mugihawe.
na tuombee watu kwa mahitaji mbalimbali, na tutaomba Mungu tunachotaka,
Tugiye gusaba Imana icyo dushaka. Ni ukuri mwizere Imana izibikora.
na muamini Mungu hufanya.
Imana izibikora kabisa.
Mungu hufanya.
Imana izibikora gusa.
Mungu hufanya na hutenda.
Sokuruza atigeze abyara amasha, sokuru tiyabyara amasha, data tiyabyara amasha,
Babu hajazaa mapacha, babu wa babu wala babangu hajazaa mapacha.
mama ntiyabyaye amasha, ise ntiyabyaye amasha, sekuru ntiyabyaye
Mama yangu wala mama yake wala mama ya mama yake ya mama ya mama yake hawakuwa na mapacha.
inju yabyaye.
Lakini mimi nimebarikiwa na kupata matwini.
Musabe icyo mushaka cyose
Ombeni mnachotaka mtapewa.
muzagihabwa. Muze ngaho subira irindi rimwe, muze mumfashe dushime Imana.
Basi kujeni tumsifu Bwana, nanyi mpokee mnachotaka.
Nimumara mwakire namwe mwakire icyo mushaka, icyo dukeneye tucyakire.
Basi tunachohitaji tukipokee.
Aracyari amashi menshi ku bimaze gukorwa. Imana ibahe umugisha,
Hallelujah.
Imana ibahe umugisha.
May God bless you.
Dusome ijambo ry'Imana.
I want to read the word of God.
Bareke basanga mukomera amashyi menshi, arakoze.
Makofi mazuri.
Dusome Yesaya ibice 42
Isaya 42:8.
umurongo wa 8. Bibiri iravuze ngo ndi Uwiteka niryo zina ryanje. Yesaya 42 umurongo wa 8.
Isaya 42:8.
Bibiri iravuze ngo ndi Uwiteka niryo zina ryanje, Icyubahiro cyanje sinzagiha undi, n'ishimwe ryanje sinzariha ibishushanyo bibajwe. Amen.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Amen.
Amen. Turangirize muri Zaburi y'ijana,
Some pia Zaburi 100,
100 murongo wa mbere
Zaburi 100 mstari wake wa kwanza hadi wa 5.
tugeze ku wa gatanu. Bibiliya iravuze ngo mwabari mu isi mwese mwe, mwabari mu isi yose mwe, muvugirize Uwiteka impundu, mukorere Uwiteka munezerewe, muze mu maso ye muririmba. Mumenye yuko Uwiteka ari we Mana, ni we waturemye natwe turabe, turi ubwoko bwe, turi intama zo mu cyanya cye. Mwinjire mu marembo ye mushima, no mu bikari bye mukomeze muhimbaze, mumushime, musingize izina rye. Kuko Uwiteka ari mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose, umurava we uhoraho ibihe byose. Amen.
Mfanyeni Bwana shangwe duniani yote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, limidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Amen.
Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana.
Pokee neno la Mungu.
Ndabaramukije mu izina rya Yesu,
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
kandi mbagumbiriye mu mwuka,
Nami nawakumbatia kiroho,
kuko naje mbishaka
kwa sababu nimekuja nikitaka,
kandi nza mbyishimiye,
nami nimekuja nikifurahia.
nishimiye kuza gutaramana nawe.
Basi ninayo furaha kuwa kwa ibada moja nanyi.
Kubera izo mpamvu ndabagumbiriye, ndabahobeye mu izina rya
Kwa sababu hiyo nimewakumbatia.
Uwo nobona wese sino mu kuboko no mugumbira,
Basi yeyote ambaye anaweza mkaribia anaweza kumkumbatia.
kubera ko muri kure ndabagumbiriye mu izina rya Yesu.
Kwa sababu mko mbali, nimewakumbatia katika jina la Yesu, na Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha mwinshi. Ikigira kabiri, ndashima Imana kubw'ikaze ryanyu.
Pia namshukuru Mungu kwa vile mmetukaribisha.
Korali yarampamagaye,
Hope Choir mmeniita,
Hope kwa Imana ibahe umugisha,
na Mungu awabariki.
mwagize neza kuntumira.
Mmefanya vyema kunialika.
Ni inshuti zanje cyane, ndagira ngo nicyo cyatumye.
Wao ni marafiki zaidi, ni marafiki wa karibu, ndio sababu walinialika.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi.
Na Mungu wa mbingu awabariki.
Mwarakoze kudutekereza
Mmefanya vyema kutufikiria
kugira ngo tuze dusangire ibi byiza byose byabereye hano.
ili tupate kuchangia haya mema ambayo yametendeka hapa.
Nkunda ko igitaramo kinshiriramwo, kinshiriraho,
Huwa napenda nikuwe kwa ibada hadi mwisho,
kugira ngo byuzure muri njye byose biri mu materaniro,
basi ili nipate kwa chochote ambacho kiko miongoni mwa ibada.
kuko iyo niyo hafiya y'umwuka.
Hiyo ndio afya ya kiroho.
Ni ukuvuga ngo umunyamwuka cyangwa umunyabugingo iyo ari mu gitaramo aba ari aho agomba kuba,
Basi mtu wa kiroho akiwa kwa ibada amekuwa kwa fasi yake kamili.
nicyo gihe azabyibuha.
Hapo ndipo yeye hunona.
Umuntu w'umwuka aba arimo arya,
Basi mtu wa kiroho ameendelea kupata chakula,
noneho akagira imbaraga gushindo
naye huwa na nguvu basi zaidi kuliko mwili.
kuruta umubiri. Nicyo cyiza cy'amateraniro, iyo watinze,
Hiyo ndio uzuri wa ibada. Ukiwa kwa ibada,
iyo utinda mu materaniro uza usa nayo,
ukikaa kwa ibada, wewe hufanana na ibada.
iyo utinze imbere y'Imana uza usa n'Imana.
Ukikaa mbele za Mungu kwa muda mrefu, wewe hufanana na Mungu.
Iyo ugumije kugira amahirwe yo kubibamo ubabyo,
Ukiwa na bahati ya kukaa na Mungu, basi hugeuka hayo yayo.
kuko icyo Imana izishaka ngo wegere gusa wumve,
Kwa kuwa Mungu anachotaka ni wewe ukaribie na usikie,
numara ibindi ubirekere.
na mambo mengine mwachie Mungu atafanya.
Iragutengeneza, irakufaburika, irakukoramwe,
Naye atakutengeneza na kukuunda upya,
irakugiramwe undi muntu.
naye atakufanya kuwa mtu mpya.
Ndashima rero aya materaniro aje kutugira uwundi,
Nashukuru kwa ibada hii ambayo imekuja kutubadilisha,
kandi ihostinzwe na Hope Choir.
nayo imekuwa hosted na Hope Choir.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu Awabariki.
Mwagize neza, Yesu abagire neza.
Umefanya vyema na Mungu awabariki.
Ndabashimiye byimazeyo.
Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Ni inshuti bageze iwacu uriya mu cyaro.
Hao ni marafiki wametutembelea huko Ushago.
Njyewe nduye mu cyaro.
Yeye anaishi huko Ushago.
Niho imuhira.
Huko ndiko nyumbani.
Baje kundamutsa, Imana ibahe umugisha.
Hao wamekuja kumtembelea, basi Mungu wa mbingu awabariki.
Bageze iwanjye ni kure, n'ugutega nkakangahe muvuye hano iwanyu.
Basi ni njia ambayo mtu anachukua matatu mara ngapi hivyo.
Nukuza nyine wabitekereje.
Ukimtembelea ni mtu yule ambaye amepanga kumtembelea, si mtu ambaye anapita huweza kwenda huko.
Si ugupfa kuhaca. Imana rero ibahe umugisha.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki kwa bidii.
Ndashima kubw'umushumba yarabemeye ngo arangize nawe arampamagara.
Nashukuru kwa mchungaji, naye alikubalia naye akanipigia pia.
Imana yo mu ijuru iguhe umugisha mwese.
Mungu wa mbingu akubariki mchungaji.
Mwarakoze kudutekereza ngo dusangire.
Mmefanya vyema kutufikiria nyinyi wote.
Abayumbe bari bamaze kumpamagara, Eric n'inshuti,
Eric, kiongozi wa wana maombi, ni rafiki yangu, alinipigia.
ndamubwira ngo ndaza iwanyu gakera,
Nikamwambia nitakuja huku lakini kuna program nyingine.
kandi no, ibyiza nuko nosangira na Kitengela yose, kuko
Na itakuwa vyema watu wote wa Kitengela wakiwa pamoja,
sinobona imyanya ibiri mu mezi abiri akurikirana yo kuza.
kwa sababu siwezi pata nafasi mbili kwa mwezi mmoja miezi ambazo zinafuatana.
None mwagize neza abayumbe bagenzi banjye, abanyakitengera mwagize neza, Imana ibahe umugisha,
Basi mmefanya vyema waombezi wa Kitengela na watu wa Kitengela mmefanya vyema, Mungu awabariki.
abaje ngo dutaramane.
Wale ambao mmekuja kwa ibada.
Hanyuma ndashima nanone Bersheba,
Nashukuru pia Beersheba,
niho nateraniye nabo bari barantumiye ndibagirwa, cyo gituma ntatelefone mama Charedi,
hapo ndipo nimekuwa asubuhi, ndio sababu sikupigia Mama Chaledi nimjulishe nitakuwa huko asubuhi.
bari barantumiye nabo kuza iwabo.
Basi Beersheba walikuwa wamenialika niwe na wao asubuhi.
Ndashima kubw'umushumba ni n'umubyeyi wanjye, Imana yo mu ijuru imuhe umugisha,
Nashukuru kwa mchungaji na ni mzazi. Mungu wa mbingu akubariki na Mungu akutende mema.
Imana imugirire neza cyane. Nyuma ndagira ngo nganire namwe aya magambo.
Basi nataka tuzungumze maneno haya.
Tuvuye kuririmba,
Meimba,
uyu wacu yavuzega ngo abantu baza baguhenda barangiza bakagukoresha amakosa uhagarikiye, kera wayakoze.
msimamizi amesema watu hukutumia alafu wanakufanyisha makosa. Wewe umefanya makosa already.
Ni murumuna wanjye,
Huyu ni mdogo wangu,
agasubira nkabaga intumwa yo kugira ngo mbabwire.
pia mimi ni mtume, basi nitamuhubiria.
Yabivuze neza.
Amesema vyema.
Hari igihe gutya igitaramo kiguhenda kikakujana kandi ari wowe ugomba kukijana.
Wakati mwingine wewe unatumiwa na ibada na wewe ndio unafaa kuongoza ibada.
Iyo baguhaye umwanya
Ukipewa nafasi ya kusimama mbele wala ya kusimamia ibada, wala muda wa kuhubiri,
wo guhagarikira cyangwa wo kubwiriza cyangwa kugira icyo uhagarariye abandi,
wala kusimamia chochote, wasimamie wengine,
baba baguhaye ngo
basi umepewa nafasi.
ntaba ari bo basubira kuyobora, ari wowe uyobora,
Basi wengine wasichukue nafasi hiyo ili wewe ukaongoze program hiyo,
kandi uze kubayobora bijanye n'ibyo bakenye,
nawe uwaongoze kwa kile ambacho wanahitaji.
n'icyo bakeneye kandi batarimo bakivuga.
Basi na wao hawafai kukiongea, lakini wewe waongoze kulingana na kile wanataka bila wao kukiongea.
Ngaha hariho tekiniki, ngiyo tekiniki.
Hiyo ndiyo technique.
Nuko uyobora abantu,
Waongoze watu
numara ubaha icyo bashaka,
na wape wanachotaka,
igikenewe uwo munsi,
kinachohitajika kwa wakati huo, nao hawajaongea jambo hilo
kandi batakivuze, batakivuze.
bila kukuambia ni nini wanahitaji.
Icyatangaje Nebukadinezari,
Kilichomshangaza Nebukadnezar,
icyatangaje uwamutsimbuye yitwa Nebukadinezari, Belushazari.
Belshazzar.
Icyatangaje Belushazari
Basi kilichomshangaza Belshazzar,
nuko yarose inzozi,
aliota ndoto
wamara arazibagirwa,
naye akasahau, na baadaye
ngo arangize azibaza abanyabwenge,
akawauliza wale wenye hekima,
muramenya inzozi kandi muzirotore, mumenye icyampagaritse umutima mugikemure.
basi nanyi mtaniambia ni nini nimeota, nanyi mnifafanulie wala mtafsirie ndoto hizo.
Ikimpagaritse umutima muragikemura.
Ni nini mtajua ni nini ambayo imesimama kwa moyo wangu.
Uhagarikiye afite gukemura ibiri muri ino mitima yose.
Basi yule ambaye amesimamia ibada wala ameongoza ibada lazima ashughulikie kwa kila jambo la kila mmoja hapa.
Yose, kandi batavuze iki kibahagaritse umutima,
Na wao hawajasema ni nini wanahitaji,
batavuze icyo bakenye,
nao hawajasema ni nini, ni wapi wanapolemewa.
ugihishurirwe,
Ufunuliwe nao mwenyewe uyatafsiri wala utafakari hayo, nao waridhike na warudi nyumbani.
ugisobanure, nibamara banyugwe batahe. Ngore
Huyo ndiye kiongozi.
abantu baragiye inka
Wale ambao wamekuwa wachungaji, wachunga ng'ombe.
iwacu. Njyewe nakundaga inka, nararagiye,
Mimi nimechunga ng'ombe,
n'ubu sindabona aho nzitungira hano, ariko nimbabona
ni vile sijapata na nafasi mzuri ya kuchunga ng'ombe tena, nitafuga ng'ombe sababu napenda ng'ombe,
ndazikunda cyane, ariko igitaramo cyarushije imbaraga,
lakini ibada imekuwa na nguvu kuliko kuchunga ng'ombe.
sinoba nkiragiye ngo ntamateraniro,
Siwezi acha ibada na niende kuchunga ng'ombe,
ariko kandi nozitunga.
lakini pia naweza kuwa na ng'ombe, naweza fuga.
Iwacu iyo waragiraga inka,
Kwetu ukifuga
ni ukuvuga ngo inka zose zihage,
basi condition ilikuwa moja, kila ng'ombe ishibe.
Izirisha zihuta ziri imbere
Kwa zile ambazo huenda mbele na wale ambao hutembea polepole wakiwa nyuma.
n'izirisha ziri inyuma. Ikaba igihe umwungeri aje imbere
Wakati mwingine mchungaji wala mchunga ng'ombe anaenda mbele
kugira ngo ahagarike za zindi zihuta, kugira ngo zirinde ziriya zose zirishe.
ili asimamishe zile ambazo huenda haraka ili wangoje wale ambao hutembea polepole.
Akaba ikindi gihe aturuka inyuma
Na wakati mwingine yeye huanza nyuma,
akihutisha iziri inyuma kugira ngo zisange iziri imbere zigendera hamwe.
naye akawapige wale ambao wako nyuma waharakishe wakawapate wale wameenda mbele.
Yagera ku mazi,
Wakifika kwenye mto,
zijya zimbayanguruza zinywa vuba,
wale ambao huenda haraka wao huchota maji na kunywa kwa kiasi, na wao huchota maji haraka nao hurudi,
zikihuta zikanywa, zikagaruka vuba, zikaba zosubizayo izitanyoye.
na labda watawarudisha wale ambao hawajapata maji.
Noneho agaturuka inyuma kugira ngo amenye izitanyoye zisubire na zo zinywe, kugira ngo kandi yimire n'izije vuba, kugira ngo zose zitahire rimwe.
Naye basi hiyo ni technique, anawangoja wale ambao wamepata maji ili wasirudi, warudishe wale hawajapata maji, na wale hawajapata maji basi waweze kupata maji.
Ngicyo icyo bita umwungeri.
Huyo ndiye mchungaji.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Buri muntu wese agira guyiwe, agira teste ye.
Ladha. Kila mtu ana ladha yake tofauti.
Uko hari abantu bakunda igisirimba bahekeshe,
Kuna wale hupenda kucheza na hiyo ndiyo ladha yao.
igisirimba nikibamwo
Kukiwa na kisirimba, wao wamepata ibada mzuri.
amateraniro y'abantu, nubwo ibindi bitobamo,
Hata waache kila kitu, yeye ameridhika na hiyo.
iwe nawe. Uwundi nawe ni korari,
Na kuna yule mwimbaji mwanakwaya, wasipokuwa waimbaji wamepata nafasi, yeye hajakuwa kwa ibada.
abaririmbyi batararirimba na ibada yabo. Uwundi nawe ni ijambo,
Hakuna mwingine ni neno.
nta jambo rirataba, nta materaniro.
Pasipokuwa na neno kwake hajakuwa kwa ibada.
Undi nawe ni amaturo.
Kuna mwingine ni sadaka.
Nigeze kubona umunyakenya umwe ngituye Umoja,
Nimeona Mkenya mmoja huko Umoja,
yakazambwira ngo nta mwanya afite wo kuja guterana, ngo none nimujanire isadaka.
naye alikuwa anasema sina nafasi ya kwenda kwa ibada, lakini chukueni sadaka unipelekee kwa kanisa.
Ndasiba ariko isadaka yanje iragenda.
Mimi sitaenda kwa ibada, lakini ndio hii sadaka yangu.
Yakaza asiba ariko ituro ryiwe ndirisiba.
Yeye alikuwa anakosa kwa ibada, lakini sadaka yake haikukosa ibada.
Mwumve iyo guyiwe.
Hiyo ndiyo ladha yake.
Hari uwundi tubana, twari tubana Mwiki,
Kuna yule tulikuwa tunaishi naye huko Mwiki, pia yeye ni Mkenya,
ni umunyakenya wino, ni umuntu aracuruza, arashugurika, agenda acuruza.
yeye ni mwanabiashara.
Noneho arambwira kuwa gatandatu wose waremwe n'Imana,
Alikuwa ananiambia every Saturday,
izinjira zose ni sadaka zija mu ikanisa.
kwa yale ambayo amepata mapato yake ya Saturday ni sadaka.
Ngo yatanze umunsi wo kuwa gatandatu ni sadaka,
Yeye alipeana siku ya Saturday kama sadaka kwake kwa biashara.
icinjiye cyose muri kese yiwe cyose kija mu ikanisa ni yiwe.
Anachopata chochote kwa biashara Saturday, hiyo ni sadaka.
Iyo ni guyiwe.
Hiyo ndio radha yake.
Umuyobozi rero ategerezwa kujera igitaramo ba bantu bose akabagerera kuri gu.
Kiongozi lazima ajue kupima kwa kila mtu kwa kiwango chake, kila mmoja aridhike.
No. None aho bagukoresheje amakosa ni ho naringize ngo nkubwire.
Hivyo ndivyo ilivyo. Mahali sasa wamekufanyisha makosa, tumeona kuna wengine wametoka.
Twabonye bamwe ko batashe.
Mwabonye ko batashe?
Naona kuna wale wametoka.
N'icyagihe wavuze ngo siko banyagaye, banyagaye kubera ko bari bageze igihe babandi nabo bahabwa mumare impa y'amaguru abarizo uguma kujana nazo. Tiwimire.
Basi kuna kile walikuwa wanahitaji kwa nafasi ile, basi hawakukipata, wao wakaenda.
Tiwimire.
Walikuwa wanatarajia kitu kingine kwa nafasi hiyo, basi wasipopata wao wakajitoa.
Iyo mpanuro murayakiriye?
Basi mmesikia hayo Na mmepokea ushauri huo.
Mu rukundo. Sema amen.
Amen.
Ko no guhagarikira.
Hiyo ni kusimamia ibada.
Amagambo tugiye kuganira barayambwiye.
Basi tutakayoyazungumza wamenipea theme,
Ariko ntibambwiye igice, nje nyine ndacyishakira.
Basi hawajaniambia ni nini, lakini mimi nikatafuta na sura ambayo nitasoma.
Barambwiye ngo ni ukuramya no guhimbaza.
Wamesema wao wanataka tuzungumze kuhusu kumwabudu Bwana na kumsifu.
Kandi uburyo byahereye kare
Basi kuanzia asubuhi mapema hadi saa hii,
kugeza ubu nyine nibyo tuza twita kuramya no guhimbaza.
Hii ndio tusema sisi ni kuabudu na kumsifu Bwana.
Iyo ari igiterane, iyo ari igiterane cy'abaririmbyi,
Ikiwa ni mkutano wa waimbaji,
iyo abaririmbyi bakoze igiterane,
waimbaji wakifanya mkutano,
baba bashaka kupresenta
wao wanataka kuonyesha
indirimbo, kuririmba kandi ni umunsi wabo kuko ariko bari nibo n'ubundi bigomba kuba byinshi.
nyimbo, Basi na hiyo ni siku yao, ndio sababu wao huchukua nafasi kubwa.
Bakaririmba.
Nao husifu Bwana kwa kuimba, Nao huimba.
Bakaririmba. Noneho bikagira inyito byitwa ngo kuramya no guhimbaza.
Basi hapo ndipo sisi husema ni kuabudu na kusifu.
Ariko kuramya no guhimbaza birenze cyane umukutano witwa w'abaririmbyi.
Lakini kuabudu na kusifu Ni zaidi ya mkutano wa waimbaji.
Kuramya no guhimbaza by'ukuri,
Kusifu na kuabudu ya ukweli,
kuramya no guhimbaza by'ubwami,
kusifu na kuabudu ya ufalme,
kuramya byo guhimbaza by'abakijijwe,
kuabudu na kusifu ya wale ambao wameokoka,
si bijanye na generation,
nayo si kiwango ya rika fulani,
si bijanye n'imyaka, si bijanye n'amaraso, si bijanye n'umubiri,
nayo si ya generation wala miaka, nayo si mambo ya kimwili,
ni bijanye n'ubuzima bw'ubumana.
ni mambo Ya maisha wala ya uzima wa kimungu wala wa kiroho.
Mu ijambo rimwe, kuramya no guhimbaza ni ubuzima bw'ubumana butuye mu muntu,
Basi kwa neno moja, kuabudu na kusifu ni maisha ya umungu ambayo yanayoishi katika mtu,
yaba mukuru,
akiwa mzee, akiwa kijana wala mdogo, akiwa maskini wala tajiri, akiwa amekula wala hajapata chakula, akiwa kwa nchi yake wala nchi ya ukimbizini,
yaba muto, yaba umukene, yaba umutunzi, yoba yariye, yoba atariye, yoba ari mu gihugu cye, yoba atari mu gihugu cye, uko wowe umeze kose, uko wowe umeze kose.
vile ulivyo, Vile ulivyo.
Muririmbyi umwe yararirimbye, aravuga ngo nikifanywa kama takataka yanipaswa kumpendeza Mungu.
Mwimbaji alisema, Aravuga ngo nubwo nohinduka nk'ibishingwe birankwiriye kugira ngo nshime Imana.
Kuramya no guhimbaza ni ubuzima bunezeza Imana.
Sababu kuabudu na kusifu Ni maisha yanayomfurahisha Mungu.
Ni igihe Imana ikwitegereza,
Ni wakati Mungu anapokutazama, naye Mungu ajione ndani mwako,
ikibona muri wowe, noneho ikabona iri mu isi mwa runaka,
naye Mungu ajione kwenye nyumba ya fulani, basi
ikabona iri mu isi nk'umugabo wa runaka, nk'umugore wa runaka.
basi Ajipate ulimwenguni kama mke wala mume wa mtu fulani.
Sema amen.
Semeni amen.
Ko niko kuramya no guhimbaza.
Hivyo ndivyo kuabudu na kusifu.
Kuramya no guhimbaza ni ugushima Imana byuzuye
Kuabudu na kusifu ni kumsifu Bwana kamili Na kumrudishia sifa.
no kuyiha icyubahiro. Ubwo nibwo rwego rw'abatuye mu isi bagomba kubamo nk'abakozi b'Imana.
Hiyo ndiyo kiwango wanaoishi ulimwenguni wanapaswa kuishi.
Niyo plafond, nta rundi rwego ruba hejuru yaho.
Basi hakuna kiwango kingine zaidi ya hapo.
Ubukirisitu bufite ingazi.
Basi Ukristo una stairs, basi niseme hivyo, wala ngazi.
Yes, ni ngazi. Ubukirisitu bugira level.
Ukristo unao levels tofauti.
Ubukirisitu buhera ni nk'umwana uvutse, burakura, buravuka, bugakura.
Ukristo ni kama mtoto ambaye amezaliwa, hukua.
Rero ikigero giheka
Basi kiwango kikuu cha Mkristo cha kukua Ni kusifu na kumwabudu Mungu.
ni ukuramya no guhimbaza. Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Amen.
Nirwo rwego ruheka.
Hicho ndicho kiwango cha mwisho.
Nicyo cya nyuma.
Hilo ndilo la mwisho kwa Mkristo.
Iyo Imana igucunguye,
Basi ukiokolewa,
icyazanye Kristo ni ukuducungura, akatugeza muri standard,
kilichomleta Kristo ni kutukomboa, naye atuweke kwenye kiwango,
akatugeza mu rwego rwo kuramya no guhimbaza.
atuweke kwenye kiwango cha kumsifu na kumwabudu Bwana.
Ubundi intego si ukudukura mu isi,
Basi lengo lake si kututoa ulimwenguni
si no kutadukurayo.
na si kutotutoa ulimwenguni, la, lakini lengo lake ilikuwa tufike kiwango cha kumsifu Bwana na kumwabudu.
Intego ni ukugera mu kuramya no guhimbaza byuzuye. Sema amen.
Semeni amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Iyo biba gucungura gusa,
Basi ingekuwa ni kukomboa mwanadamu tu, ingekuwa ni kuzaliwa tu,
iyo biba kuvuka gusa, wa munsi Yesu aba yararajanye abari mu isi bose, agahindura n'isi, Satani n'ibyaha ntibiba bikibamo.
Basi Yesu angebadilisha ulimwengu na wabadilishe walio ulimwengu, basi shetani na dhambi hawangekuwa tena, naye angelikomboa, angewakomboa wanadamu.
Akajana abantu. Ariko ikintu yakoze, yaravuze ngo ubwo umuriro ufashwe,
Lakini alichokifanya ni nini? Alisema kwa sababu kuni zimepata moto, kwa sababu watu wamekuwa kwa kiwango kinachotosha,
ubwo abantu bageze ku kigero cyiza, ahubwo arabasengera ngo Mana ubarindire mu isi,
basi amesema walinde wakiwa ulimwenguni,
bagumize bagaragaza ubumana.
nao waendelee kuonyesha umungu wako,
Imana igira ibintu bibiri yiharije
kwa sababu Mungu ana upekee mbili,
kandi atazarekura,
naye Mungu huwa haachilii hayo.
n'ishimwe n'icyubahiro, kandi ibyo nibyo ashaka mu muntu,
Ni sifa na utukufu wake, na hayo anayataka kwa mtu,
kandi uko niko kuramya no guhimbaza.
na hiyo ndiyo kumwabudu Bwana na kumsifu.
Yavuze ngo icyubahiro cyane
Naye alisema utukufu wangu sitampa mtu, na sitampa sanamu.
sinzogiha umuntu, sinzagiha ibishushanyo bibaje, ishimwe ryanjye sinzabiha umuntu.
Sifa zangu sitazipa mwanadamu.
Nebukadinezari yagize ngo arakina, arakungura, ararenguka, arashongoka, arasinda, asinda ubutunzi n'ubukire n'ubwenge no kuba perezida, arabisinda, arabisinda ngo amare yamafata icyubahiro cy'Imana.
Nebukadnezari alijaribu akachukua utukufu wa Mungu, naye kuchukua hivyo,
Abaracambaye. Aratse afata ishimwe araryambaye.
naye akachukua sifa akavaa.
Ushimwa ninde? Ni Nebukadinezari.
Nani anayesifiwa? Ni Nebukadnezari. Utukufu ni wa nani?
Uwubahwa ninde?
Ni Nebukadnezari.
Nebukadinezari. Imana ati ibyo gati biza
Mungu akasema hiyo haifanyiki kwangu, sio hivyo kunaenda.
ibyo ntibibaho. Tukazukungura,
Wewe umejaribu kuyafanya yasiyofanyika, umeyafanya yale ambayo hayafai.
tukazukungura. Uri kirara, uri kirara Nebukadinezari.
Wewe umekuwa mtu mguruguru, wacha niseme hivyo.
Ubwo uri kirara,
Basi kwa sababu umefanya yasiyofanyika, wewe utaingia msituni, nao utakula majani kama ng'ombe, nao utapata umande, nao utalala kwenye msitu,
uragenda mu ishyamba, urarisha nk'inka, uratondwaho ikime, urarara mu ishyamba, uramera inzara uyoberwe ko wigeze
nao makucha yatakuja kama ya tai,
Imana nyiri
kwa sababu Mungu,
Imana nyiri icyubahiro n'ishimwe,
kwa sababu Mungu ndiye mwenye sifa zote,
Imana nyiri icyubahiro n'ishimwe.
kwa sababu Mungu ndiye mwenye sifa.
Iyo sababu ntayo mvuze. Imana nyiri icyubahiro n'ishimwe
Mungu mwenye sifa na utukufu
imukora ahantu,
akamgusa mahali.
Ngo ikora ahantu.
Alipogusa mahali,
Nebukadinezari aragenda adasezeye,
naye alitoka bila kuaga,
aja mu ishyamba adasezeye.
Akaingia msituni bila kuaga wafanyakazi wake.
Guverinoma irakomeza,
Huko ikulu kazi ikaendelea kawaida,
umugore arakomeza n'abana,
mke na watoto wakaendelea na shughuli zao.
Nta kiriyo cyabaye,
Hakukuwa na matanga, hakukuwa na tangazo la kusema tumtafute mfalme, mtu amepotea.
nta tangazo ryavuze ngo umuntu yarigise, umuntu yabuze, Nta.
Hakuna chochote ambacho watu walijua.
Naratangaye.
Nami huwa nimeshangaa, mahali ulipo ni Mungu amependa ukuwe hapo.
Uko aho uri n'Imana ibishatse ngo uhabe, Itabishatse kuhaba,
Mungu asipopenda ukuwe hapo,
titwomenya ko wigeze kuhaba.
Hatuwezi hata kumbuka wewe ulikuwa miongoni mwetu.
Yo gushogora ntitumenye ko yagushogora.
Mungu anaweza kutoa hata hakuna atauliza umeenda wapi.
Twese situba.
Tumupe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Hey!
Nyiricyubahiro, nyirishimwe,
Mwenye sifa, yeye mwenye shukurani,
ni umunyembaraga ziri hejuru ya byose.
ni mwenye nguvu zaidi ya nguvu zote.
Nyiri Imbaraga zose.
Ni yeye mwenye nguvu ya nguvu zote, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye sifa na utukufu.
Nyiri ubushobozi bwose. Nyiri ubutware bwose. Niwe.
Yeye ndiye, ni Mungu mwenyewe.
Ni Imana gusa. Iyo umugabo yakijijwe cyangwa umugore,
Mume wala mke akiokoka,
azayikuraho icyubahiro akagiha Imana.
huwa anatoa sifa na shukurani kwake, basi anampelekea Mungu.
Nubwo kuramya no guhimbaza gusa.
Hiyo ndiyo kumwabudu na kumsifu Mungu.
Dawudi witirirwa abaririmbyi.
Huwa si ya waimbaji.
Dawudi witirirwa abaririmbyi.
Daudi ambao ni mfano wa waimbaji,
Dawudi, umwami Dawudi w'i Yerusalemu,
mfalme Daudi, mfalme wa Daudi wa Yerusalemu, ambaye amekuwa mtu ambaye amejulikana kwa waimbaji.
wahitikanye mu kuramya no guhimbaza. Ntabwo ari indirimbo gusa, ntabwo ari injyana gusa,
Yeye si nyimbo tu, naye si kwa piga mziki tu, lakini Daudi alikuwa na jambo zaidi ya hayo.
ariko Dawudi yari afite ikintu kimwe. Yari afite umutima ucishijwe bugufi,
Alikuwa na roho ambayo imenyenyekea,
agaha icyubahiro Imana.
naye alikuwa na msifu Mungu wala kumupa utukufu.
Iyo akaza yibona ko ari umwami, akazabona Imana ko ariyo mwami.
Naye hakuwa anajiona kama mfalme, lakini alikuwa anasema Mungu ndiye mfalme.
Imana niyo mwami. Umugore we akamwita umwami,
Mke wake alikuwa akimtaja yeye ni mfalme,
nawe akavuga ngo sinje umwami, umwami ni Imana.
naye anasema kuna Mungu ambaye yeye ndiye mfalme.
Niko byari biri mu mutima we.
Hivyo ndivyo alikuwa anaambia watu walikuwa wanamuita mfalme wa Israeli,
Abanyisirayeli bakamwita umwami, iwe akavuga ngo si we mwami, umwami ni Imana.
naye alikuwa anasema mimi si mfalme, mfalme ni Mungu.
Yavuze Zaburi ivuga ngo,
Alikuwa na zaburi ambayo inasema,
aravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye,
naye akasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kamwe.
Niwe mwungeri wanjye sinzakena.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Arasubiye yandika Zaburi yindi ivuga ngo,
Akaandika zaburi nyingine ambayo anasema,
aravuga ngo Uwiteka niwe murinzi wa Yerusalemu,
akasema Mungu ndiye mlinzi wa Yerusalemu,
Uwiteka niwe ubereye Isiraheli maso,
ndiye mlinzi wa Israeli.
niwe urinda Isiraheli.
Mungu ndiye huilinda Israeli.
N'ubu niyo slogan Abanyisiraheli bagendera.
Hata sasa Waisraeli husema Mungu ndiye mlinzi wa Israeli,
Niwe ubereye Isiraheli maso,
ndiye hukuwa macho kwa sababu ya Israeli.
urinda Isiraheli ngo ahora ari maso,
Basi anayelinda Israeli yeye hukaa macho, yeye huwa halali kamwe, naye huwa halali kamwe.
ngo atasinzira, ngo atahunikira. Nguko kuramya no guhimbaza kwari muri Dawudi, kurenza kuririmba ndabaramya.
Hiyo ndiyo kuabudu na kusifu, ni zaidi ya kuimba mwimbaji.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen we.
Haleluya, haleluya.
Subira ngo amen. Dawudi aravuga ngo nyiricyubahiro ni Imana.
Daudi akasema anayestahili sifa ni Mungu, naye akatoa sifa zake siku moja kama mfalme.
Yiyambura icyubahiro umunsi umwe. Baramubwira ngo Dawudi, Dawudi, Dawudi,
Akasema Daudi, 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 nao tumekujengea nyumba,
twakubakiye inzu, ni inzu y'umwami, y'umwami wa Isiraheli.
ni nyumba ya kifalme, ni nyumba inayofaa mfalme wa Israeli.
Bari bamukunda Dawudi cyane, kandi naratangaye Dawudi ntibamukundiye isura,
Walikuwa wanampenda sana Daudi wana Israeli, naye Daudi hakuwa wanampenda kwa sababu ya umbo wala ya sura,
ntibigeze bamukundira ko ari umwana wo kwa Esayi,
naye hawakumpenda kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kina Isaya,
ntibigeze banamukunda ko ari umunyisiraheli,
sio kwa sababu alikuwa mwana Israeli,
ariko Dawudi bamukundiye igitaramo.
lakini Daudi walikuwa wanampenda kwa sababu ya ibada.
Yarataramye mu butayu,
Naye amewahi kuwa kwa ibada huko jangwani
mu ntama iriya mu bushumba, aratarama, aratarama, Dawudi aratarama, Dawudi aratarama, Dawudi aratarama.
akiwa anachunga kondoo huko, akakuwa kwa ibada, akakuwa kwa ibada. Daudi akakuwa kwa ibada.
Yavutse nta gikundiro afite, ntiyigeze amwiga, ntiyigeze ayiga, ntiyigeze amujyana kimwe n'abandi.
Alipozaliwa hakupendezwa, hakupendwa nyumbani kama watoto wengine,
Ariko Dawudi arakizwa,
lakini Daudi akaanza
arakizwa.
akaokoka.
Bwira mugenzi wangu kizwa, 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 kizwa neza, kizwa, kizwa neza, kizwa.
Ambia mwenzako okoka, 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 okoka.
Hey!
Hey!
Yesu asifiwe.
Tumupe Bwana utukufu.
Asifiwe Mwokozi.
Asifiwe Bwana wa majeshi.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana. Ahimidiwe Yesu Kristo.
Oh, haleluya.
Dawudi aratarama ntacyo byamubwiye.
Akawa kwa ibada hakujali lolote.
Aratarama, mu gitaramo haba amavuta.
Basi kukaja uwepo wa Mungu.
Iriya mu gusenga haba amavuta.
Kwa maombi kuna uwepo wa Mungu.
Kwiherera haba amavuta.
Basi kujitenga ukiomba kuna uwepo wa Mungu.
Naza mbabwira hariya hepfo,
Wala maombi ya kipekee. Nilikuwa nawaambia hapo,
iyo bavuga ngo warasizwe,
akisema umepakwa wala umekuwa na upako,
Kristo ni ugusigwa.
basi Kristo ni upako.
Iyo wasobanukiwe gusigwa,
Ukitafakari hiyo upako ni maneno mawili, ni kukubaliwa, sijui nasema ni kukubaliwa wala kibali,
ni amagambo abiri, ni igikundiro, kibali, igikundiro n'igitinyiro.
kibali Basi na ni kama ni heshima, yes.
Heshima. Igikundiro n'igitinyiro.
Kibali na heshima.
Iyo wasizwe,
Ukiwa na upako,
iyo ari Imana yakwisigiye,
kama ni Mungu amekupaka, huwa na hayo mawili.
ugira ibyo bintu bibiri. Ibyo bintu bibiri ni umwambaro,
Hayo mawili ni nguo unaovaa, basi ni umbo wala ni sura.
ni ishusho umuntu wese wataramiye Imana agomba kugira.
Kwa kila yule ambaye amekuwa kwa ibada ya Mungu anafaa kuwa nayo.
Mu bakunda aza kundika,
Kwa wale wanapenda, basi kwa wale wanapendwa yeye hupendeka, niseme hivyo, wala hupendwa.
ku bakunda
Kwa wale wanapenda yeye hupendwa.
arakundika. Kuri barya bazi kureba no kwitegereza
Kwa wale wanaotazama kwa makini na kusikiza, basi yeye hupendwa.
no kumva arakundwa. Hanyuma kuri barya banga, badakunda, badakunda b'imitima mibi yirabura, y'inzigo mibi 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 gaheka,
Na kwa wale ambao huwachukia wengine, wale ambao wana mioyo migumu, mioyo mibaya, wale watu waovu,
abanyeshari n'abarozi n'abatsizi n'abicanyi,
wale ambao ni wachawi na watu ni wazini na wale wazinzi sijui, hao wote wanaofanya maovu,
barya bose uzujana igitinyiro.
kiwa kwao basi unakuwa na heshima.
Igitinyiro.
Unakuwa na heshima.
Basaba kwanga bakagutinya.
Wakikuchukia, wanakuchukia lakini wanakuogopa.
Barakwanga ariko baragutinya.
Wanakuchukia lakini wanakuogopa.
Iyo umuntu akwanga ariko akagutinya,
Basi mtu akikuchukia na akuogope,
kera ubumara bwo uba wabirangije, uba wabirangije.
basi huyo ameshindwa mbele zake. Huyo ameshindwa mbele zake. Hey!
Haleluya!
Haleluya!
Asifiwe Yesu!
Ahimidiwe Mwokozi.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana!
Asifiwe Bwana wa majeshi.
Atukuke Yesu Kristo!
Hey!
Yeah!
Yego.
Ubuze ibyo bintu bibiri uba ndawe,
Basi ukikosa hayo mawili wewe ni mtu bure.
uba uri ndawe.
Wewe ni mtu bure.
Igikundiro n'igitinyiro,
Kwa sababu ya heshima na sifa.
kuko uzi ukora hose,
Kwa sababu hugusa kila mahali.
Uhudumia, uzi ukora hose,
Unahudumia mahali popote.
uzi ukora mu bakwanga,
Huwa unahudumia wale ambao wanakuchukia na unahudumia wale ambao wanakupenda.
ugakora no mu bakukunda. Uzubana n'abakwanga,
Unaishi na wale wanakuchukia na unaishi na wale wanaokupenda.
ukabana n'abagukunda. Sema amen.
Semeni amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Uzugerayo bakaguha intebe
Ukifika wanakupa kiti,
kandi bakwanga.
nao wanakuchukia. Si kwa sababu
Ntibazaguha intebe kubera ko bagukunda.
hawajakupea kiti kwa sababu wanakupenda.
Uzubakorera bakemera bakamira, ukabahudumiya atari uko bagukunda, kubera ko bagutinya.
Wewe huwahudumia na wanakubali, si kwa sababu wanakupenda, lakini wamekuogopa, wameona heshima kwako.
Baragutinya, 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 baragutinya.
Wao wanakuogopa,
Sema amen.
wala wanakuheshimu.
Vuga ngo amen.
Amen.
Dawudi aratarama, Dawudi aratarama, Dawudi aratarama,
Daudi alipocheza akamchezea Bwana, anakuwa kwa ibada vizuri, akaomba, akaomba, akaomba.
arasenga, arataramiriya. Iriya icyo yahigiye,
Basi alichosoma huko,
yamenye ko afite umwami nyiricyubahiro n'umwe n'Imana.
alijua kwamba ana Bwana anayestahili sifa.
Sema amen.
Amen.
Icyubahiro ntigeze agifata habe n'umunsi
Naye hakuwa na sifa kama mfalme aseme sifa.
ngo bamwubakire inzu,
Walipomjengea nyumba,
aravuga ngo inzu ni iy'ubwami nyiri.
akasema hii ni nyumba ya mfalme ambaye ni Mungu wangu.
None ndinjira muri iriya nzu
Basi akasema hii nyumba ya kifalme ambayo wamenijengea nitaingia kweli?
ndyame
Na nilale?
sinzire,
Nilale usingizi kwa hii nyumba?
Uwiteka Imana itarabona ubuturo?
Naye Mungu ambaye ni Mungu wangu hajapata makao kama haya.
Amakosa Abanyisirayeli bakose,
Makosa Wanaisraeli wamefanya,
baranyubakiye aho kubanza ngo twubakire Imana.
wao wamenijengea nyumba kabla ya kumjengea Bwana Mungu wangu.
Yamavuga ngo Mana, sinosinzira,
Kasema Mungu, nami sitalala,
sinoha ibihenehene byanje guhura,
nami sitakubali macho yangu yalale usingizi,
sinoryama ngo nyitse umusaya
nami siwezi lala
tarabonera Uwiteka ubuturo.
bila kupata makao ya Bwana.
Niwe watangije umushinga wo kubaka amakanisa.
Yeye ndiye alianza project ya kujenga kanisa.
Burya Imana ntiyarigira ikanisa,
Mungu hakuwa na kanisa.
Ni projet ya Dawudi.
Hiyo ni project ya Daudi.
Iki ni igitekerezo cya Dawudi.
Hii ni idea ya Daudi.
Iki ni Hope, Hope hano Gitengera.
Hii mnayoona hii majengo hii. Hope Church Kitengela Ni project ya Daudi.
Ni projet ya Dawudi. Bwira mugenzi wangu basohoje projet ya Dawudi. Yeah!
Yego!
Dawudi.
Daudi.
Kuramya no guhimbaza.
Kumsifu na kumwabudu Bwana Ni kujivua sifa Na kumpa Bwana.
Kwikuraho icyubahiro. Ukagiha Imana. Sema amen.
Haleluya.
Nyiri icyubahiro we.
Yeye ndiye anayestahili sifa.
Icyubahiro we.
Yeye ndiye anayestahili sifa.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amina.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Hey! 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 Hey!
Dawudi we.
Daudi
Umuramyi n'umuhimbaza.
Yule ambaye ni mwanzilishi wa kuimba na kusifu Bwana.
Daudi. Dawudi isanduku y'isezerano ryaje.
Alipoleta agano la sanduku la agano Iliporudi kutoka Ufilisti, Wakati mwingine waliteka sanduku la agano,
Ritashe. Rigeze gufatwa n'Abafilisitiya. Abafilisitiya bagira ibibazo.
Na Wafilistia wakawa na shida huko,
Rirabica rirabamara.
Likawaangamiza huko kwao, Nao wakawa na vidonda.
Ribateza ibishute. Kandi igishute kuva n'abaho kiza gitera umuriro nico ca mbere.
Navyo vilikuwa ni vidonda vibaya huko,
Bama bagira umuriro bose ibishute birabamara.
nao Wakaanza wakawa na homa mbaya huko.
Bama bavuga ngo iki kintu urikije.
Kasema basi sanduku hii na irudi kwao.
Bamwe baravuga ngo Imana ntizije kurarana.
Wengine wakasema basi Mungu aende kwa Mungu mwingine.
Bayijane kwa Dagoni iti nico nari nshaka.
Nao walipompeleka kwa Dagon, akasema hii ndio nilikuwa nataka.
Basanga Dagoni yaguye.
Alimpata Dagoni akiwa ameanguka kifudifudi.
Nza ndangazwa n'umuntu uzuhunga umurozi.
Mimi huwa nashangaa na mtu huogopa mchawi.
Mwebwe ngo muzamuhunga abarozi.
Wale ambao ni waoga, Wale waoga.
Siko baza bavuga ngo abayumbe mwe. Muri abanyabwoba b'abarozi. Asifiwe Yesu.
Ahimidiwe Mwokozi.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana. Twese si cyubahiro. Haleluya.
Mungu Bwana utukufu.
Ariko Mana icyo ngukundira.
Mungu naye kupenda Mungu.
Ariko Mana icyo ngukundira.
Mungu wangu ninavyokupenda mimi.
Imana baravuga ngo bayijane kwa Dagoni.
Kasema Mungu ampeleke karibu na Dagoni.
Imana iravuga ngo naho narishaka.
Naye Mungu akasema hapo ndipo nilikuwa nataka.
Baramujanye mu nzu ya Dagoni.
Nilipomfikisha kwa nyumba ya Dagon.
Ngo yinjiremo.
Nilipofika hapo, Dagon,
Dagoni. Dagoni
Dagon
yarafashwe iragwara. Ngo imare kurwara.
Akakosa amani.
Iraremba ngo imare kuremba.
Alipogonjeka pia, Alipoanguka
Iragwa ngo imare kugwa. Irashwa irasambuka. Yarasambutse babura aho babura aho bahera guteranya.
Alianguka Naye kuvunjika kabisa.
Babura aho bahera. Bama bavuga ngo nimuze nimujane musubize.
Nao wakasema, Basi njooni mkachukue Mungu wenyu, Naye mkamrudishe kwao.
Muyisubize iwabo. Bwira mugenzi wawe ngo niba ufite Imana
Mwambie kama una Mungu,
uzuja mu nzu z'abatayigira.
Ingia kwa zile nyumba ambazo wale hawana Mungu,
Niba batayitora barembe.
Na wasipo basi pata Mungu huo basi wakuwe na shida au wagonjeke.
Mumbwirire ngo barembe. Muzamuremba gute imbere y'abatagira Imana mukaremba mugahwera?
Na mbona watu wanaogopa wale wasio na Mungu? Kwa nini?
Naza mbwira abacu mu gitondo.
Nilikuwa naambia wale tulikuwa nao asubuhi,
Abo tuzadusengana ngo niba nshakira itike ndashaka kuja mu Kamanyura.
Nilikuwa nasema basi mnitafutie transport nifike huko Kamanyola,
Ndashaka kuja gukora operasiyo.
Nataka kufanya operation huko.
Abatazi Imana bamenye Imana.
Wale ambao hawajui Mungu wamjue Mungu.
Twohonga ni n'icyaha guhonga mu maso y'utagira Imana. Ah. N'icyaha ntibyemewe ntibibaho.
Haifai kumwogopa wala kutishwa na yule asiyeamini.
Ugahonga imbere y'umupagani.
Mbele ya yule asiyeamini.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Kuramya no guhimbaza byuzuye
Kusifu na kumwabudu kamili Ni kumupa Bwana sifa.
ni uguha Imana icyubahiro. Iyo uhaye Imana icyubahiro, iyo iri Ikaba muri wowe.
Ukimupa Bwana sifa, Naye Mungu huja na kukaa ndani mwako.
Ikiza gikurura Imana muri wowe
Kinachomvuta Mungu ndani mwako ni kumupa sifa,
ni ukuyiha icyubahiro. Ibibonye inzira yo kuza kuba muri wowe.
naye amepata na njia ya kuishi ndani mwako.
Icyo gihe nicyo gihe uza ukandagira inzoka na sikoropiya,
Hapo ndipo utakayokanyaga nyoka bila kukuuma na kuyachukua na kuyashika yale ambayo ni maovu, nayo hayatakuumiza.
ugafata ibyica ntibigira icyo bigutwara. Nta kindi, ibanga ryo gutunga Imana igatura muri wowe, ibanga ryo gutunga Imana igatura muri wowe
Siri ni moja, ni kuwa na Mungu. Basi siri ya kuwa na Mungu ndani mwako ni kumupa sifa, na hivyo ndivyo kumwabudu, na hivyo ndivyo kumwabudu na kumsifu.
ni ukuyiha icyubahiro, kandi niko kuyiramya. Sema amen. Ijambo rigira kabiri ni ishimwe, kuishima Imana.
Jambo la pili, sifa wala shukran.
Yeah! Ikora ibitangaza, ni ikora ibitangaza yonyine. Uwiteka niwe ukora ibitangaza wenyine.
Mungu ndiye anayefanya miujiza mwenyewe.
Ishimwe ry'Imana
Basi shukrani kwake huwa halipewi mtu.
kibaza bariho umuntu, kibaza hariho umuntu.
Sifa zake huwa hazipewi mtu.
Umunsi umwe ngo Herode yaravuze imbere y'abantu,
Herode siku moja alichukua speech mbele ya watu,
ari exprima, aravuga Herode,
naye akaongea kama mfalme Herode,
Umuheburayo kasi, Umuheburayo,
naye alikuwa Mwebrania.
aravuga Herode, aravuga,
Akaongea, akachukua speech yake, naye alikuwa anajua kuongea vilivyo.
yari azi kuvuga Herode. Herode,
Herode alikuwa anajua kuongea.
bazamubabwira nabi ntibavuga indi parti.
Huwa wanasema yale maovu kwake, huwa hawasemi yale alikuwa anafanya mazuri.
Herode ngo ahagaze mu bantu,
Herode akisimama mbele za watu wala mbele ya umati,
yari igihumbi
hakuwa ni mtu wa kawaida kuongea,
na Herodiya
wala Herodia.
ibihumbi ibihumbi,
Walikuwa ni watu ambao wameheshimika huko, lakini hawakuwa na Mungu,
ariko ntibagiraga Imana, ntibaramyaga, ntibahimbaza.
nao hawakuwa wanamsifu wala kumwabudu Mungu.
Noneho Herode aravuga,
Basi Herode akaanza kuongea,
amaze baramushima
nao wakaanza kusema basi
ishimwe ryose bari.
sifa ni zako wewe Herode.
Imana iravuga ngo biranditse,
Naye Mungu akasema yameandikwa kwamba Herode, Herode,
Herode urakiriye ishimwe,
wewe umepokea sifa zangu,
wakiriye ishimwe rigomba guhabwa Imana.
wewe umepokea sifa ambazo zinastahili kupewa Mungu.
Ikigize Abanyisiraheli ni Herode, ikigize ubwoko ni wowe,
Anayefanya watu waishi ni Herode kweli.
ikigize isi ni wowe.
Anayefanya watu waishi ulimwenguni ni Herode kweli.
Ishimwe kweri ni iryawe.
Umekubali. Sifa ni zako wewe Herode.
Abantu bataramya badahimba
Wale ambao hawamsifu wala ambao hawamwabudu Mungu ni wale ambao huwa hawachukui sifa zao kumpea Mungu.
ni abantu batazafata ishimwe ngo bariheze Imana, ni abantu bazabashaka ngo aribo bashimwa, aribo bahabwa ishimwe, nibo bashize, nibo barangije.
Basi wao hutaka wao ndio wasifiwe, hao ndio wameisha kabisa.
Kandi abo bagira ibigango, bagira ibi, iwacu bakaza bita, hari ibintu bakaza bambika zo kurinda inkima,
Kadahumeka.
kadahumeka, ni kadahumeka idago mu murima waringa, waringa, murabyibuka
Kadahumeka. Ama ni waringa no. Terwa naho wanyuze.
kiriya abavukiye no mu maviri,
Basi kwa wale wamezaliwa huku mjini,
ni igiti bazana,
watu walikuwa wanaleta, si mnaona yale ambayo wanavisha manguo hapo nje kwa duka.
igiti bakacyambika,
Wao wanavaa, anakaa mtu lakini amevaa manguo.
bakacyambika, bamara kucyambika bagahenda inyoni hamwe ni
Basi walikuwa wanafanya hivyo ili ndege na wale ambao wanakuja kukula mmea.
Umuntu akagenda akava mu murima ariko agasigaho icyo kintu.
Mtu akitoka kwenye shamba lake anaacha kimti ambacho kimevaa mavazi kama mtu.
Ikintu kimwe cyakaza kintangaza,
Kitu kimoja kilikuwa kinanishangaza ni basi ndege wengine walikuwa wanajua kina kunguru.
za nyamujongo zikabimenya hamwe na za mpyisi zikabimenya,
Basi hata wanyama wakichunguza vizuri wanajua huyu si mtu.
zaja kukona umurima
Wakitaka kukula mimea
zikabanza zikaza zikagihungura,
walikuwa wanakuja kuona kweli huyu ni mtu.
zikakituraho, zikakinyaho, uzokaza musanga cyarakwiriye amatorotoro, amatoro Cyangwa amahurungure.
Wala wakuje wakae kwake, basi wafanye kwake makao.
Barangiza bakaja kona.
Nao wanaanza kukula mazao ya shamba.
Bakakinyomoza ngo wowe.
Nao walikuwa wanasema wewe.
Umuntu utaramya Imana utayihimbaza baza
Basi yule asiyemsifu Bwana na kumwabudu, basi roho chafu huwajua, nao husema wewe, wewe,
imyuka mibi zimunyomoza, izimunyaho ikazimunyomoza ngo wowe. Au gumukange kura wowe.
wewe, wewe, huwezi tutisha, wewe si mtu, si mwenye shamba.
Ahumeka we. Igipopi we.
Wewe si mtu, ni sanamu.
Igipopi.
Hiyo ni sanamu.
Ukikunguza au bakuneyeho. Uriho amatorotoro. Ubaho amatorotoro. Ubaho amatorotoro. Ubaho amatorotoro. Ubaho amatorotoro.
Nakuja wanachezea kwako wanavyotaka.
Ubaho amatorotoro. Abazimu baza bakora ibyo bashaka uhari.
Usipokuwa na Mungu, wale ambao ni demons hujua wewe huna kitu cha kuwatisha. Wanafanya wanavyotaka karibu na wewe.
Baza bakora ibyo bashaka uhari.
Wanafanya wanavyotaka mbele zako.
Mbwira mugenzi wawe ngo garuka turamye duhimbaze.
Mwambie mwenzako, rudi tumwabudu Bwana na tumsifu,
Garuka turamye duhimbaze. Maze imbaraga z'Imana zigaragara.
na nguvu za Mungu zirudi.
Ahandi imbaraga z'Imana zigaragarira.
Basi hapa ndipo tunazodhihirisha nguvu za Bwana,
Imbaraga z'Imana zigaragarira mu kuramya no guhimbaza.
na nguvu za Bwana hudhihirishwa katika ibada ya kumsifu na kumwabudu.
Bibiliya yavuze ngo mwinjire mu marembo ye muririmba kandi muhimbaza.
Biblia imesema kujeni malango mwake mkiimba,
Ngo kubera ko Imana ari nziza.
kwa sababu Mungu ni mwema, nazo fadhili zake ni za milele.
Imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Imana ibahe umugisha, mwakire neza ijambo ry'Imana.
Mungu awabariki.
Yesu abagire neza.
Lipokee neno la Mungu. Amen.
Ndashima Imana
Namshukuru Mungu
ko Imana yampaye abana babiri b'amaso.
sababu amempa watoto mapacha, amezaa mapacha.
Murakoze cyane. Murakoze kumpemba.
Asante sana kwa kutambua matwins, watoto wangu.
Twabyaye itariki 1 z'uku kwezi.
Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi huu, mke alipojifungua ilikuwa Wednesday.
Kuwa gatatu. Kuwa kane nsanga abantu bose bapostinze, abantu bose ko baravuga.
Thursday nikapata status, watu status wameweka, wamepost kila mahali.
Birantangaza gusa.
Nimezaa watoto wawili.
Kandi samasha. Si bo ba mbere amasha.
Hawako, si watoto wa kwanza.
Si bo ba mbere. Ni urubyaro rwa karindwi.
Oh, hawa mapacha sio mzaliwa, si uzao wa kwanza, lakini ana watoto 7. Right.
Nabyaye imfura.
Uzao.
Sinabonye abo bantu bapostinze.
Nilipomzaa mtoto wa kwanza sikuona watu wakiposti hivyo.
Ndakurikiza ngeza batandatu.
Nikazaa mara 2, mara 3, mara 4, mara 6, watu hawakuposti hivyo.
Nta makuru mwigeze mumenya.
Watu hawakujua hizo habari.
Noneho ndatangara kuwa kane
Lakini Thursday nilishtuka kuona,
mpamagagwa n'abantu bose i Buraya, Amerika, Canada,
niliona watu kutoka Ulaya, US, wapi, wote wakinipigia wakiniambia congratulations, umezaa.
Bonanza. Hari bamwe bazampamagara batanzi.
Wengine walikuwa wananipigia hata hawanijui.
Twashatse nimero ya urinde wowe.
Tumetafuta namba yako, wewe ni nani?
Abantu bose baba
Mbona kila mtu amekupost?
wari ingumba.
Kwani ulikuwa tasa, hujapata mtoto yeyote?
Ndababwira ngo sinari ingumba,
Kwa nawaambia mimi nilikuwa na watoto, sikuwa nimekosa uzao.
sinigeze ngumba, narajinze ariko sinagumbye.
Labda nilikaa bila kuoa, lakini mimi sijakosa watoto.
Njyewe narajinze ariko sinigeze ngumba.
Najua nilikaa bila kuoa, lakini nilipooa mimi nilipata watoto.
None ni ariko nza kubimenya
Basi nikajua kwa nini.
kandi ndabishimira Imana.
Nami namshukuru Mungu kwa hayo.
Njyewe narayasabye ayo maso,
Niliombea nipate matwins.
ntabwo yaje gusa. Ejo hari umuntu wambajije ngo mu maraso aho mvuka bagira,
Hayajakuja hivyo kighafla. Kuna yule aliniuliza, basi kwa ukoo kuna wale ambao ni mapacha.
ndamubwira ngo si mu maraso.
Kasema hii haijatoka kwa generation yetu wala kwa kizazi.
N'abayafite ni ikinyoma kino cy'abakecuru, ni imigani y'abakecuru. Timurabona umuntu witwa Butoto cyangwa Bukuru agaca atabyaye amasha. None baraba.
Amasha n'Imana izibatanga. Mbwira mugenzi wawe ngo n'Imana izibatanga.
Basi twins hupeanwa na Mungu mwenyewe, mwambie jirani.
Ndashima Imana ko yumvise gusenga kwacu.
Basi namshukuru Mungu kwa sababu aliyasikia maombi.
Iki ni cyo cyumweru cya mbere nteranye ndi muhashi.
Hii ndiyo Sunday ya kwanza nimekuwa kwa Sunday hii nikiwa baba wa watoto wawili mapatwin.
Mwarakoze. Ndashimira abantu bose bose bishimanye nanjye.
Basi nashukuru kwa wale wote wamefurahi pamoja nasi na Mungu awabariki.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwese. Kandi abayashaka Imana iyabahe.
Na wale wanaotamani kupata matwins, Mungu awapee matwins.
Imana iyabahe. Imana iyabahe.
Mungu awabariki na hiyo.
Nayasengeye inshuro zitatu.
Niliomba Mungu mara tatu nikimwomba anipe matwins.
Nayasengeye inshuro zitatu.
Niliomba mara tatu.
Inshuro ya mbere
Mara ya kwanza
ni umuntu nari nsanze wabyaye amahasa.
nilipata mtu akiwa amejifungua twins.
Umwana w'umukobwa wari ubyaye amahasa bwa mbere.
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza, mara ya pili.
Yabyaye. Iwe arabizi, azi amakuru.
Yeye
Azi amakuru, aranyibukije.
anajua habari.
Noneho ni umukobwa w'abasinzira ushatswe mu badahugwa. Kamari. Aba bazi amakuru, timwumva ko bazi amakuru.
Kuna wale wanajua habari hizo.
Noneho nja gusura Kamariza
Basi nilipomtembelea Kamariza,
kuko naramusengeraga, twarakoranaga kenshi.
kwa sababu nilikuwa namuombea mara kwa mara,
Nshikeyo nsanga abana b'abakobwa, yabyaye abana b'abakobwa babiri.
nikapata amejifungua wasichana wawili.
Ndamusengera, icyari kinjanye ndakirangiza.
Nikamwombea, nikafanya vile nilikuwa na.
Ndamubwira ngo nifujije bano bana ariko simbajana, ndajana abandi basigaye mu ijuru
Naye akasema basi mimi nimetamani kuwa na matwins na sitaenda na hawa, lakini nitaenda na wale ambao wamebaki mbinguni, wale ambao ni kama hawa.
bameze nka. None ndaganirijwe n'umwuka
Basi nimezungumza, Roho ameniongelesha
uburyo turi busenge,
akanielekeza vile tutakavyoomba, vile tutakavyoomba watoto hawa.
uburyo turi busabe aba. Ndicara,
Nikaketi,
wowe uzu unsenge, urambike ibiganza byawe hano ku mutwe.
mimi nitaketi alafu wewe uniombee.
Aranga.
Akasema siwezi.
Ndamubwira ngo haguruka, araguma araseka, ageraho aratitira agira ubwoba.
Nikamwambia jipe nguvu, jipe moyo na uniombee.
Ndamubwira ngo haguruka,
Nikamwambia simama na uniombee nipate mapacha.
ndambika ibiganza ndakwereka ukuntu usenga, njyewe ndakwereka.
Mimi nitakuelekeza utakavyoniombea.
Arambwira ngo tiyonsengera, tiyo ndambika ibiganza.
Akasema siwezi kukuweka mikono nikuombee.
Ndamubwira ngo ni njyewe ugutegetse urandambika.
Akasema basi nimekuamuru wewe niombee.
Ngo arangize arahaguruka, andambika ibiganza,
Akaamka akaniombea,
afata ku bitugu.
akaniweka mkono kwa mabega na akaniombea.
Ndamubwira ngo atura ngo ushikije amahasha muri
Akamwambia wewe tamka kwamba umeyaweka mapacha ndani mwangu.
atura. Umugabo we ntiyaraha atura,
Sema hivyo. Mume wake hakuwa, akasema, nikamwambia sema hivyo.
aravuga.
Akasema hayo maneno.
Ndamubwira ngo uzamura ibiganza ushire mu mutwe,
Nikamwambia basi niguse kwenye kichwa.
aranga, akajuguma yazajuguma.
Akasema siwezi. Naye alikuwa anatetemeka.
Zamura ibyo biganza ubishyire mu mutwe,
Chukua wala leta mikono yako niweke kwa kichwa.
abishyira mu mutwe.
Akaweka mkono wake kwa kichwa.
Ndongera ndamubwira ngo atura ngo ushikije.
Nikamwambia sema tena huyu apate mapacha.
Kandi nari ngunda abakobwa.
Nami nilikuwa nataka wasichana sana.
Shitsa,
Wewe amka, wala tamka hayo na yafike.
ararangiza.
Akasema hivyo.
Ndamubwira ngo urakoze, ndayataha.
Nikamwambia asante. Nami nimeenda na mapacha nyumbani.
Nshike imuhira mbwira umudamu,
Nilipofika nyumbani nikamwambia mke wangu,
witegure kuzobyara amasha.
jipange wewe utazaa twins.
Bukeye Pasiteri Kazungu arimo
Pastor Kazungu akahama
aransanga.
akaja karibu nami.
Igipangu cye cyari nk'iki, icyacu kikaba nk'iki.
Plot yake ilikuwa hii na sisi hiyo ingine.
Ahita abyara amasha.
Akazaa mapacha.
Ageze iwacu,
Alipofika kwetu
mbwira iwacu ndoro ya masha yacu yagiye hariya,
nikasema, si unaona ya mapacha yetu ni kama ameenda kwa jirani.
ariko ntacyo bitwaye,
Lakini hakuna shida.
ni wari uba ngo haruguru.
Yeye alikuwa anakaa karibu, wacha niseme hivyo tu.
Ndavuga ngo kuko aratemba araje.
Basi sisi ndio next kwa sababu ni neighbor.
Tuja mu wiwe, tujana n'umudamu, turavuga ngo tuje gutwara amasha yacu,
Tukaenda kwake na mke wangu. Akasema tumekuja kuchukua mapacha wale matwins wetu.
none turasenga muno dutwara amasha.
Na leo tutaomba tukiwa kwa nyumba hii na tutatoka hapa tukiwa na mapacha.
Turasengana nabo na Pasiteri Kazungu n'umudamu mwamikazi, nanje n'umugore wanjye.
Tukaomba pamoja na wao. Na Pastor Kazungu na Mwamikazi ambaye ni mke wake, Nami na mke wangu tukaomba, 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 tukatoka, tukamshukuru Bwana na kurudi nyumbani.
Turasenga, turasenga. Tumare turasohoka. Turashima Imana, turagenda. Tugeze mu rugo, hashize iminsi nk'ingahe,
Tulipofika nyumbani, baada ya siku ngapi hivi, tukakumbuka
turasaba turibukana, twandike noneho amazina,
basi tuandike majina ya watoto.
shaka amazina y'abana b'amana.
Tuanze kutafuta majina ya twins.
Iwe akambwira ngo tuzobyara abahungu,
Yeye akasema tutazaa vijana wawili,
naje abakobwa.
lakini yeye alikuwa anataka wasichana.
Noneho tugere aho twembi twumvikana,
Basi hatukukubaliana hapo.
turavuga ngo reka tuyandike yose, twandike amazina y'abahungu
Basi tukakubali tuandike majina ya vijana na majina ya wasichana.
n'amazina y'abakobwa. Nibaza ari abakobwa aya mazina,
Wakija ni wasichana ni majina ndio haya, wakija ni vijana basi wavulana majina ni haya.
nibaza ari abahungu n'aya mazina. Gusa icyo twari twarakuyemo twembi, nta muhungu nta mukobwa.
Hatukuwa sisi wote tunataka akuwe msichana na kijana, tulikuwa tunataka either vijana wawili ama wasichana wawili.
Turasenga, twandika amazina, turayabika.
Tukaomba Mungu, tukaandika majina na tukaweka.
Ejo bundi itariki 1 turabyara abana b'amahasha, amahasha y'abakobwa.
Juzi juzi tu tarehe 1 mwezi huu tukapata, basi wakaja ni wasichana wawili.
Amazina yabo ni Shifura na Puwa.
Basi majina yao ni Shifra na Pua.
Aganze Agwize.
Aganze, Agwize, Shifra and Pua.
Bukuru yitwa Shifura Aganze,
Yule mkubwa ni Shifra, ni Shifra Aganze.
Butoto yitwa Puwa Agwize.
Huyo mwingine anaitwa hivyo Agwize Pua.
Shifura na Puwa,
Shifra na Pua
Shifura na abagore b'Abaheburayokazi bamwe babyazaga
walikuwa ni Waebrania, majina ya Waebrania walikuwa wanazaa huko, walikuwa ni wa
muri Egiputa. Bari mu Kuvayo igice cya mbere 15.
Ukisoma Kutoka 1:13,
No.
walikuwa wanasaidia wamama kujifungua huko Misri, Waebrania.
Ndashima Imana rero, nicyo gituma mwishimye mwese.
Basi ndio sababu mna furaha.
Bavuye mu ijuru, batavuye mu maraso, bavuye ku Mana, bavuye mu gusenga.
Hao wametoka mbinguni, hawajatoka kwa ukoo, wametoka mbinguni.
None murabahembye, Imana ibahe umugisha.
Nanyi mmefanya vyema kuwapokea na
Bavandimwe,
kuwakaribisha. Basi ndugu wapendwa,
Bibiliya iravuga ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa.
Biblia husema ombeni mtakacho na mtapewa.
Icyo ushaka cyose wogihabwa.
Unachotaka chochote ukimwomba Mungu atakupea.
Uko ni ukuri kuzuye,
Na hiyo ni haki ya Mungu,
kuri kuzuye,
ni haki kamili,
kuri kuzuye.
ni haki kamili.
Kandi kanya ndi hano hepfo,
Nilipokuwa hapo kwa kanisa ingine asubuhi,
nasubiye kwakira yandi ndayatahanye.
nimepokea mapacha tena. Hizo ni baraka zake. It's not too much.
Namwe murashaka? Nimuyakire mu izina rya Yesu Kristo, mwakire mu izina rya Kristo Yesu.
Pokeeni katika jina la Yesu. Pokeeni katika jina la Yesu. Yes.
Icyo gihe tumaze gusenga izo nshuro zitatu,
Tulipoomba mara tatu,
umunsi umwe narimo mbwiriza iwacu mu materaniro rya Niyo,
nilikuwa nikihubiri huko kwetu siku moja,
ndababona barimo barereta,
na nikawaona kiroho.
ndababona bari aho hejuru y'abantu.
Nilikuwa naona matwins hapo juu ya watu.
Mbwira abanyetorero, narababwiye iwacu,
Nikaambia wale tulikuwa na wao kwa ibada huko,
mbonye abana babiri dabo dabo, babiri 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 babiri,
nikaona mapacha double double, watoto double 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 double, wanatembea wanatembea hapa.
ko barazunguruka hano. None ni bande biteguye tubakire?
Kina nani wanataka kupokea mapacha?
Bama babigira nk'indu.
Wao wakaona ni kama ni jokes.
Twarasenze ndakira ngo mane, ndababwira ngo nzoshima hano mfite amahasi. None
Tuliomba, mimi nikapokea na nikasema nitashukuru Mungu hapa hapa.
ninga nzojayo gushima mba.
Basi Sunday nitaenda huko kumsifu Bwana, kumshukuru Bwana.
Ejo baraje bari benshi kwikanisa biwacu, barambwira twaratubwira ngo nibijya byawe,
Jana walikuwa wengi huko kwa kanisa letu. Kasema tulikuwa tunafikiria tu ni umesema tu, lakini kasema ni yangu, mnafikiria ni yangu kweli?
ibyanje. Imana izitanga abana, nimwakire, nimubakire mu izina rya Yesu.
Lakini Mungu peana watoto, pokeeni katika jina la Yesu.
Abatabafite mubakire mu izina rya Kristo Yesu. Imana ishimwe yaduhaye.
Wale ambao wanataka, Bwana asifiwe kwa sababu ametupa.
Tugiye gusenga.
Tunataka kuomba.
Sengere abakeneye icyo bashaka cyose.
Na tuombee watu kwa mahitaji mbalimbali.
Tugiye gusaba Imana icyo dushaka.
Na tutaomba Mungu tunachotaka.
Ni ukuri mwizere Imana izibikora.
Na muamini Mungu hufanya.
Imana izibikora kabisa.
Mungu hufanya.
Imana izibikora gusa.
Mungu hufanya na hutenda.
Sokuruza atigeze abyara amasha, sokuru tiyabyara amasha, data tiyabyara.
Babu hajazaa mapacha, babu wa babu wala babangu hajazaa mapacha.
Mama ntiyabyaye amasha, ise ntiyabyaye amasha. sekuru ntiyabyaye.
Mama yangu wala mama yake wala mama ya mama yake ya mama ya mama yake hawakuwa na mapacha.
Inju yabyaye.
Lakini mimi nimebarikiwa na kupata matwini.
Musabe icyo mushaka cyose.
Ombeni mnachotaka mtapewa.
Muzagihabwa. Muze ngaho subira irindi rimwe, muze mumfashe dushime Imana.
Basi kujeni tumsifu Bwana, nanyi mpokee mnachotaka.
Nimumara mwakire namwe mwakire icyo mushaka. Icyo dukeneye tucyakire.
Basi tunachohitaji tukipokee.
Aracyari.